Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa Rais Uhuru Kenyatta leo aliongoza taifa kutazama mwili wa hayati rais mstaafu Mwai Kibaki uliolazwa katika majengo ya bunge. Lilikuwa dhihirisho la umoja, huku rais na naibu wake William Ruto walipojitokeza hadharani pamoja kuutazama mwili wa rais wa tatu wa nchi hii.
Msafara wa rais uliwasili katika majengo ya bunge mwendo wa saa 4 asubuhi. Rais alilakiwa na naibu wa rais William Ruto katika dhihirisho la umoja, huku tofauti za kisiasa zikiwekwa kando pamoja na maspika wa mabunge yote mawili. Baadaye Wakenya waliruhusiwa kuutazama mwili huo, huku milolongo mirefu iliyoenea kutoka majengo ya bunge hadi jumba la City Hall umbali wa takriban mita 800.
Yaani nakuambia nilishikwa na huzuni vile nilisikia president akitangaza ni rais mwenye nilipenda sana. So kwa hivyo nasafiri kutoka Kakamega kule Shinyalu kwa vijiji kule, so paka nafika hapa Nairobi kuona mwili.
Nilikuwa nampenda sana president wetu na alituongoza vizuri, akatuletea maendeleo, ndio maana nikasema nifike hapa.
Kitu ya kwanza alifumbua upande wa CDF kutoa shule free.
Hakika hii nchi inaelekea kutimiza ile vision ambayo mzee alituachia, yale maono. Kwa mfano mabarabara yenye tunaona bypass, expressways hizi zenye zimejengwa.
Viongozi walimwomboleza hayati rais huyo mstaafu kuwa kiongozi aliyebadili uchumi wa nchi hii, huku wengi wakiwahimiza wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti kumwiga hayati rais huyo mstaafu.
All the leaders who aspire to be in various positions, whether they are member of parliament, especially governors, and those who aspire for presidential positions, we expect and we want to encourage them to put economy central to the country so that we are able to move to the next level.
The bottom line is to grow our economy, make sure that we mechanize our agriculture, like what Mzee started, make sure that we have more industries so that we can do value addition for our products, and make sure that our people work.
When he got to the reins of power, he was able to give us many universities, privatized even education by making it possible to have private universities, and even opened up opportunities in our public universities.
Yeye binafsi kama kiongozi alikuwa amechukia ufisadi na alifanya lolote liwe kwamba wakati hata cabinet ilihusishwa na ufisadi na tukapata serikali iko na madai ya ufisadi, wakati alikuwa rais aliweza kuwafuta kazi mawaziri.
Timothy Kipnusu.
Aliweza.